Anasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kama mnakumbuka, tuliona sisi, si ndio? Tukisema sisi, mimi ni nini? Anasema hekalu la nani? Hekalu la Mungu. Alafu kwenye Waefeso 2:22 anasemaje? Maskani ya nani? Maskani ya Mungu, si ndio? Na kwenye Petro wa kwanza 2:5 anasema nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Sio nyumba ya Mungu hiyo ya hapo. Sawa, lakini anasema Mungu aliye nini? Aliye hai, sio aliyekufa. Ni sawa? Kwamba mimi, sisi ni hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mmoja mmoja na kwa mchanganyiko wetu, jumla yetu wote, sisi ni nyumba, hekalu, maskani ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo tukienda hekaluni, ama watu walivyokuwa wakienda hekaluni walikwenda kumtafuta nani? Kuhani. Waenda kumtafuta Mungu. Ni sawa? Kwa hiyo watu wakija kwako walitakiwa kukutana na nani? Na watu wanapokuja kwenye sehemu tunaita kanisa walitakiwa kukutana na nani? Kama wakutani na Mungu kuna shida. Kwa sababu tunaambiwa huyu Mungu ni Mungu aliye hai. Kwa kama watu wanakuja alafu hawakutani na Mungu kuna shida. Kama watu wanakutana na wewe, wanapiga story na wewe na hawakutani na Mungu kuna shida. Ha? Na mara kadhaa tumeshakaa mbele ya Bwana Yesu, akamwambia Bwana Yesu leo ilikuwa kashesha. Anauza nini? Na sasa walikuja wanakutafuta wewe wakanikuta mimi. Okay, tuelewana kesho. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu aliondoka na matatizo yake. Kwa hiyo alimkuta nani? Sasa nikuulize wewe, katika pita pita yako, watu wanakutana na Mungu au wanakutana na wewe? Watu wanaogopa kujibu. Ni shida kweli, haiwezekani. Okay. Haiwezekani Mungu apate tabu yote hiyo, amtoe mwana wake wa pekee, kipenzi chake, afe tena kwa mateso makali kabisa, ili akupate wewe, alafu atume Roho wake aje akae ndani mwako, ili wewe uwe nyumba yake, uwe hekalu lake, uwe maskani yake, alafu watakutana na wewe wakutane na Mungu. Alikuokoa ili uwe maskani, ili uwe nyumba yake, ili uwe hekalu lake. Kwa hiyo kama watu wakija wakutane na Mungu kuna shida. Na?
Amen.
Nakumbuka jamaa fulani miaka hiyo wakawa wanaomba Marekani. Wameomba, wameomba, wameomba. Sasa hiki kiatu imefunguka tena. Ishindwe kwa jina la Yesu. Wengine sasa ungewaambia malaika wafunge kiatu, sio kazi yao. Okay, tuendelee. Kwa hiyo jamaa wakawa wanaomba, wameomba, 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 wameomba. Yule kiongozi wa maombi akafika mahali, sijui alikuwa amevuta bangi, anajua mwenyewe. Akasema hivi, we Mungu, tumekuomba lakini haujibu, umekufa nini? Oh!
Yaani alivyosema hivyo, lile jengo lilitikiswa. Yakaanza kuteremka mabonge ya moto kutoka mbinguni, yanapiga ndani. Watu walitafutana. Wangapi wanajua wakati mnatafutana wanasema tunajua upo hai, upo hai, nisamee, nisamee, nisamee. Kwa hiyo anasema ni Mungu aliye hai. Kati ya vitu ambavyo nilijifunza kwenye maisha yangu, nikikuta Mungu amezungumza kitu nataka kukijua. Sijaweza kufanikiwa kwenye mistari yote, lakini ni mbishi. Mbishi. Mambo mengine naweza nikaachia. Yaani ukiamua kunidhulumu kitu nitakupa. Siumizi kichwa. Lakini kwenye jambo la Mungu amesema hichi kitu kwamba na mimi naweza nikakipata alafu nisikipate hata kama milele. Nitahangaika nacho mpaka siku nakutana na Mungu uso kwa uso. Alafu nitamuuliza. Nitamwambia, Baba, dunia yote wanakujua ni mwaminifu, lakini mimi najua siri yako. Kwa hiyo nitahangaika nacho mpaka dakika ya mwisho. Na kinavyonigomea nazidi kumpa fursa. Ambia nionyeshe, sioni sasa ndio nionyeshe. Sikubali tu kuishia njiani. Sijui wewe. Mungu aliye anakaa ndani mwako. Wewe ndio address yake. Wakiuliza Mungu anakaa wapi? Ndani mwako. Je, watu wakikutana na wewe wanakutana na huyu Mungu? Ama wanakutana na wewe? Na kama wanakutana na wewe na wakutana na Mungu, kwa kuna sababu gani ya Mungu kukuokoa na kuna sababu gani ya wewe kusema umeokoka? Kama watu wakutana na Mungu wakutana na wewe. Sasa ni vile tu nimeokoka na nakupenda. Others ningekwambia una faida, bora ufe tu. Lakini kwa kuwa nakupenda, hallelujah. Nataka nikusaidie Bwana. Si watu watakao kukutana na Mungu. Unajua ngoja nikuchekeshe. Mwaka 2011 na Munuo hapo shahidi. Mara ya kwanza Munuo amekutana na mimi. Siku hizi nimejitahidi. Najua wengine bado mnalalamika, mwalimu jamani si tumchangie la nguo, sitaki. Okay. Muulize Munuo shahidi. Enzio navaa jinsi zimechanika kwenye magoti na samu ya hapa. Unakuta na mabuti yangu na kofia yangu nimerudisha nyuma. Alafu nahubiri injili. Nini? Alafu mdomo wenyewe huu siku hizi wengine wanasema mtumishi nampenda lakini mdomo wake safari una afadhali. Sasa hivi mbona nimeokoka wewe? Munuo anakumbuka. Siku ya kwanza Munuo amepigiwa simu ambaye njoo kuna mtumishi ametoka Dar es Salaam, alikuwa afika kwa bwana mmoja aitwa Mbaga. Yaani wakati Munuo ameingia amenikuta naongea ofshoro, naongea mbovu hujawahi kuona. Amekuta anaita viongozi wake wa dini mafisadi. Nasema hao ni mafisadi wa hizi majambazi tu. Na ni kwa sababu tu nilisikia kwamba watu walilipa hela waende kwenye kitu wanaita convention, wamelipa hela ya basi. Alafu hao jamaa walivyo wahuni wakawapakiza kwenye gari ya mizigo box body. Nikasema majambazi tu hao. Sasa hajawahi kusikia viongozi wao maaskofu wanaitwa majambazi. Unajua sio nzuri sana. Alafu tukaalikwa kwa ndugu mmoja kwenda kufanya huduma. Kwa hiyo tukaenda na Munuo. Sasa Munuo ana hekima. Anajua kabisa tumeenda tuko na hichi kimeta kitatuaibisha. Wengine hamjui Munuo. Hebu nyosha mkono waone kwamba huyo hapo. Kwa hiyo anajua kabisa hichi ni kimeta hichi. Kwa hiyo anafanyaje? Kwa kuwa ana hekima ikabidi awe mzungumzaji sana. Asinipe nafasi nizungumze. Maana hajui nikiongea kitatoka nini. Siku nyingine amenikuta nimekuwa mstaarabu kabisa. Muulize Munuo. Kwa hiyo tukakaa pale, yule baba akaja na matatizo, sijui na mke alikuwa na matatizo, sijui na watoto na matatizo. Kwa hiyo ikafika wakati wa kuhudumia. Sasa kumbuka Munuo amekulia kwenye mfumo wa dini. Anampenda Mungu, ameanza kupata ufunuo, lakini amekulia kwenye mfumo wa dini.
Kwa hiyo ikafika kuhudumia mgonjwa. Kwa hiyo inabidi mwenye Mungu, kwa hiyo kwenye mgonjwa ikabidi mwenye Mungu nisogee. Anyway, story ndefu fupi, tukamhudumia baba kwa kama kisigino miaka ngapi? 20, 20 sikumbuki, 20 si 20 ngapi, 20 ngapi. Anasema kisigino kinaniuma, nimehangaika, nimekula dawa zote, nimezunguka kila mahali, kila mahali. Nikamwambia kweli baba? Akasema eh, yani nikamwambia basi fanya kitu kimoja. Gonga hicho kisigino mara tatu chini. Akapiga nge, nikamwambia tafuta maumivu. Akasema she, yameondoka. Nikamwambia sigina kabisa yameondoka. Wangapi wanajua kwamba munuo ikabidi aanze kuniangalia? Inawezekana. Nikahudumia na watu wengine, alafu akanisikia nimesema kitu kimoja, kwamba nawabatiza kwa jina la Yesu. Sasa alikuwa anatembea na ufunuo kwamba sio kwa Baba la Mwana na Roho, ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tulivyotoka akanisogelea karibu, tukaanza story. Mpaka leo tuko pamoja. Tuendelee. Uko sawa? Kwa hiyo tukaanza kuzungumza, lakini point nini? Vipi kama munuo asingeona kama nina Mungu? Then nikahudumu kule, vijana fulani wakaanza kuponda, wakasema huyo sio wa kuzimu. Bibi mmoja ambaye alikuwa anaumwa na miguu, sikumbuki sijui miaka 10 na ngapi, hawezi kutembea. Nilipelekwa nyumbani kwake nikakuta amekaa, miguu imekuwa ya baridi, miguu imeshupaa. Nilipofika nikamwambia bibi pole, akasema asante mwanangu. Anasema miguu yote imekufa baridi. Kaambia kweli bibi? Nikamwambia hamna bana. Akasema kweli kabisa mwishi. Akasema ya baridi. Nikamwambia pole sana bibi. Nikamwambia nikwambie kitu bibi. Akasema shika tena miguu ni ya moto sana. Akasema kweli ya moto. Nikamwambia inuka utembee basi. Kwa hiyo akainuka akatembea. Kwa hiyo akapona. Kwa hiyo amekuta vijana kijiweni wanasema yule jamaa hawezi akawa mtumishi wa Mungu. Mtumishi gani wa Mungu? Karibu zile sehemu za kukalia karibu zinaonekana. Kwa hiyo bibi akawasikia, bibi anatembea, akachuma fimbo. Akasema mnasema waku nini? Nyie mnafahamu miaka yote hapa nilikuwa nimekaa naumwa, mmeshindwa kunihudumia. Leo hii amekuja akaanza kuwacharaza viboko. Kwa sababu alikutana na mtu ana Mungu. Sasa nikuulize hapo vipi? Unaye? Unaye? Kwa hiyo wewe ni hekalu la Mungu aliye hai, ni maskani ya Mungu aliye hai, na ni nyumba ya Mungu aliye hai. Jana tukaongea ka pointi fulani, tukaulizana swali. Na leo nataka tuulizane tena. Je, ina maana huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye anamiliki mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoumbwa, dunia na vyote viijazavyo, na wote wakao ndani ya dunia ni mali yake, ina maana alivyohamia ndani mwako ameacha kuwa Mungu? Yuko likizo? Kama anamuona vile Mungu wako, yani yuko ampiga pence na singlet, ndiko beach, anapumzika. Nini? Msinitafute, niko busy, anapumzika. Amepumzika? Je, bado anafanya kazi zile zile kutokea ndani mwako? Mbona unasema ni Mungu huyo huyo aliyekuwa mbinguni ndo anakaa ndani mwako? Ama ni Mungu tofauti? Lakini anamuunya anasema yu yu yu. Kama ni Mungu huyo huyo, okay, labda niulize, labda mimi mnielimishe. Maji ukiamwaga hapa ndani watu wanaloa, lakini ukiamwaga nje watu hawaloi, si ndio? Wengine wanasema ya. Si ndio? Ukimwagia watu wakiwa ndani wanaloa, lakini ukiwamwagia wakiwa nje hawaloi. Kwa nini wanaloa? Kwa sababu ni asili yake, si ndio? Kazi ya maji ni nini? Kulowanisha. Kwa hiyo unadhania Mungu asili yake imebadilika? Kwamba sababu tu amehamia ndani mwako, kwa hiyo sio Mungu tena. Tunaenda kwenye ile story yangu nayoipenda ile ya chura na nge. Chura kaja, mafuriko, mto, maji. Nge kapiga hesabu, kakuta chura pale. Akasema chura nivushe. Chura akaambia mimi. Akasema yeye na nani? Akaambia chura, sasa mimi nitavukaje? Wewe unaona maji haya. Wewe unajua kuogelea. Nisaidie bana.
Chura akamwambia ningeweza kukusaidia lakini kuna shida moja. Sema shida gani? Shida yako wewe unang'ata, una tabia ya kung'ata. Na uking'ata una sumu unaua. Nge akamwambia sasa chura, tumia na wewe akili. Kwa hiyo mimi nikiwa juu yako nikakung'ata si utakufa? Kwa hiyo na mimi si nitafanya nini? Siwezi kung'ata, nitakuwa sina akili. Chura akafikiria akasema ni kweli. Akasema panda mgongoni. Kwa hiyo akaanza kuvuka. Wamefika nusu ya mto, chura akasikia moto mgongoni. Akasema aya, umening'ata. Nge akamwambia yeye ndo asili yangu siwezi kuacha. Kwa hiyo chura na nge. Sasa unadhania Mungu ameacha asili yake? Ha? Kwamba alivyokuja ndani mwako asili yake imeondoka? Ha? Na nataka tutafakari tu. Ama hii Biblia inadanganya? Ha? Ni mawazo tunataka tu, Wachaga wanasemaje, turudi nacho. Nataka turudi nacho yani. Eh? Ina maana amebadilika? Ha? Kwa nini afanye maamuzi ya kutoka mbinguni aje ahamie kukaa ndani yako wewe? Ningetumia lugha ya leo ya kitaalamu ningesema kwamba Mungu ametoka mbinguni amehamia kuja kukaa ndani mwako wewe ili kuwasogezea watu wake huduma karibu. Ni sawa? Hawa si sawa? Hawana sababu ya kwenda makao makuu tena. Ili mtu yeyote awaye yote asiwe na kisingizio kwamba Mungu alikuwa mbali. Sasa hivi amesogea kabisa, yuko katikati ya watu kupitia wewe. Swali ni moja tu, je, wanajua kwamba yupo? Nyie mnasemaje? Sasa uone vituko juu ya vituko. Watu waliokoka ndo wanambeba nani? Mungu, si ndio? Na mtaani wanaitwa nani? Walokole, msione aibu, si ndio? Ni sawa? Mungu ni nini? Upendo, tunakubaliana? Wema, tunakubaliana? Mkarimu, tunakubaliana? Okay, wanaongoza kwa roho mbaya mtaani ni nani? Walokole, si ndio? Wanaongoza kwa chuki ni nani? Sasa inakuwaje wamebeba Mungu ambaye ni mkarimu, ambaye amejaa upendo, ambaye anafadhili, ambaye alafu wao wenyewe
Umeme ni mzuri lakini unaua. Umeme ni mzuri lakini unaua.
Umeme ni mzuri lakini unaua. Unanielewa? Kwa tupige hatua. Anyway, ngoja tusome neno kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiu na shauku ya Mungu tangu kipindi kile amemuumba Adamu ilikuwa ni yeye akae na watu wake. Na kiu yake na shauku yake ana enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaangalie mifano michache ambayo alikuwa anazungumza, ama hata mfano mmoja miwili. Alikuwa anazungumza, anatoa unabii kuhusu agano jipya ambalo ndio hili tulilopo, kwamba nitaweka agano jipya, nitakuja, nataka kukaa ndani na katikati yao. Tuende kwenye Ezekieli. Wangapi wananisikia walau? Pamoja na kwamba mnielewi, haina shida.
Tunaelewa, tunaelewa.
Ezekieli 37, 37. Simama kwenye Ezekieli 37 ndio ile mifupa iliyokuwa imekufa ilifufuliwa. Tuanze mstari wa 26 mpaka wa 28. Kwa hiyo Mungu anazungumzia agano jipya ambalo atalifanya. Sasa kumbuka Israel ni kanisa la nyikani, sisi ni kanisa jipya. Asa tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao. Muda gani? Inafanana na Wakorintho wa pili 6. Si ndio? Nitakaa ndani yao na kutembea. Kwa walau tofauti ya kwenye Wakorintho ni kwamba anakaa ndani mwetu. Hapa alikuwa anasema atakaa wapi? Katikati yetu. Na anasema agano la amani la muda gani? La milele. Unajua anaposema agano la amani la milele maana yake nini?
Halina mwisho.
Unajua kwenye Isaya alisemaje?
Mungu wa amani.
Alisema sitakukasirikia wala sitakukaripia.
Sasa hiyo ni habari njema na mbaya kwa wakati mmoja. Wangapi wanajua? Mungu ameapa. Okay, wengine hawaamini. Hebu mmoja asomee Isaya 54:9-10. Wengine msitoke, baki hapa kwenye Ezekieli. Ni kuonyesha agano la milele lilivyo yani.
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala sitakukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye.
Umemsikia? Kwa agano la amani anasema kwamba ni la milele, anasema sitakukasirikia wala sitakukaripia. Wangapi wanajua ni habari njema na mbaya kwa wakati mmoja? Ni habari njema kwa wanaompenda Mungu, wanaotaka kufika viwango na Mungu. Ni habari mbaya ambao bado ni maibilisi ndani mwao. Unaweza ukaamua ukawa mwizi, ukaibia watu stendi, Mungu anasema sikukasirikia wala sikukemee. Unaweza ukaamua kuwa mzinzi kuliko mbwa, Mungu wala hana shida. Unajua mbwa ni, katika wanyama anaongoza ni mbwa. Na Mungu anasema sitakuwa na shida, sikukasiriki wala sikukemei. Sasa wakati wewe unaenjoy na upuuzi wako ni mbaya ati. Yaani bora hata angekukaripia, yani angekushtua mapema. Wewe utajisahau, utaona kila kitu ni poa tu. Oh, kila kitu ni poa. Kila kitu ni poa. Neni unakuja ile msemo wa Waswahili, oh hallelujah, asiyefunzwa na mamae anafunzwa na nani? Daudi akaambiwa chagua, nikupige mimi ama nikuweke kwa wanadamu. Daudi akasema thubutu, nipige wewe mwenyewe. Hao wanadamu hao. Hey. Kwa hiyo nyingine ndo hasa ni nzuri na mbaya, lakini anyway tuko kwenye Ezekiel 37. Kwa anasema ni agano la milele. Tunaenda mstari wa 27. Anasema tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 28. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israel. Kumbuka Galatia 6, sasa ndio Israeli wa mbinguni, wa Israeli wa Mungu. Patakatifu pangu patakapo kuwa katikati yao milele. Kwa hiyo anasema nawatakasa. Tunaona kwenye Kutoka 29 kuanzia mstari wa 43 anatutakasa na utukufu wake. Utukufu wake unapokuja katikati yetu anatutakasa. Na anasema huu mstari wa 28 kwamba lengo lake ni kwamba mataifa wajue ya kwamba yeye ndiye Bwana Mungu. Kwa lugha nyingine anataka akae katikati yetu, na tukiongezea kwenye mtazamo wa Agano Jipya akae na ndani yetu, mpaka watu wote, watu baki, watu wa mataifa wakituangalia wajue kwamba huyu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwamba huyu Mungu yuko pamoja na wewe. Anataka wajue. Kwa habari ya usafi na utakatifu anasema yeye mwenyewe anapiga mzigo, anakusafisha. Shida ni kwamba wengine wetu tumekuwa kama nguruwe. Unamuosha vizuri na maji ya mpira, anatoka amesikia, yani anasikia msafi mpaka aenda kuogelea kwenye matope. Anasikia raha. Kwa hiyo unapata kazi ya kuosha tena yani. Lakini otherwise anasema mimi mwenyewe nitawatakasa, mimi mwenyewe nitawasafisha, mimi mwenyewe kuchanganya na Kutoka 29 nitawaosha na utukufu wangu, ili dunia nzima watu wote wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wao. Nataka watu wajue, nataka mimi nijulikane, nataka. Unajua vitu vingine hamvieleage. Kuna sehemu moja ukisoma kwenye, una haja ya kwenda. Yuko mama mmoja anaitwa Malkia wa Sheba. Ndio anaitwa hivyo? Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba akasikia habari za Solomon. Kwa hiyo akaja kuangalia kwamba hilo alilolisikia ni kweli ama si kweli. Huyu mama alikuwa tapeli tapeli tu. Amen, ni mawazo yangu lakini. Kwa sababu Anasema amesikia, amekuja kuangalia kama ndivyo, lakini amekuja na mazawadi kemkem. Dhahabu, sijui kitu gani, kitu gani, kitu gani. Kwa akasikiliza hekima ya Solomoni, akasema hata nusu sijaambiwa. Alafu akasema kitu kimoja. Akasema ahimidiwe Mungu, Bwana Mungu wako aliyewapenda Israeli akakuweka katika kiti chake cha enzi, utende haki na hukumu. Lakini kabla hapo anasema aliposikia habari za Solomon na jina la Bwana Mungu wake kuhusiana na kwamba Solomoni kwa sababu ya kuwa na ushirika na Mungu. Hebu mtu mmoja anisomee Wafalme wa Kwanza 10 mstari ule wa 7. Chap. No, mstari wa kwanza, sorry. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza. Chap. Unajua vitu vingine.
Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Solomoni juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya mafumbo.
Hapo hapo aliposikia habari za Solomoni juu ya jina la nani? La Bwana. Kwa hiyo dunia yote ilikuwa inajua kwamba Solomoni ana hekima sana, Solomoni ni tajiri sana kwa sababu ya jina la Bwana, kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Na huyu Mungu, hivi mmesikia? Mwamshe jirani yako mwambie umesikia. Sasa nyie watoto wa Sunday school mnisikilize. Si mlikuwa mnaenda Sunday school kupewa hadithi nzuri? Na mpaka leo bado mnajifunza hadithi nzuri kanisani. Lakini ungekuwa mwerevu ungegundua kwamba Mungu anasema yaliyo sirini ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni ya kwenu na wana wenu. Kwa kama amenifunulia kwamba hivi ndivyo alivyofanya na Solomoni, kwamba kwa sababu ya yeye kuwa na Solomoni, Solomoni akawa na hekima, akawa na utajiri wa kutisha, na yeye yuko na mimi na amenifunulia, nataka haki yangu. Otherwise Baba, uchague kitu kimoja, uendelee kukaa na mimi, ujionyeshe, ujidhihirishe waziwazi kama ulivyokuwa kwa Solomoni na kina Daudi, ama chapa mwendo.
Tuachane mapema. Amina. Achukua mzuri zake.
Na kama unaona sifai na mafunyefunye, nisaidie Baba. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, umejaa upendo, umejaa fadhili, wema wako ni wa milele, fadhili zako, uaminifu wako vizazi hata vizazi. Nibadilishe basi ili jina lako lisichafuke bure. Ni sawa? Ama si sawa? Siku moja wakina Joshua wakaenda wakapiga Yeriko. Alafu jamaa mmoja sijui anaitwa Akai, sijui anaitwa nani? Akani, sijui kwa nini namuita Akai. Okay. Kwa akapata wazo, akaamua kuchukua dhahabu na nini akaondoka nayo. Alafu walipoenda kwenye kale kamji kadogo kanaitwa Ai, wakapigwa kibano hawajawahi kuona. Joshua akaja akaomba maombi yote kwamba Mungu awaambie tatizo ni nini. Mungu amekaa kimya. Sasa Joshua anamjua Mungu. Akasema huyu dawa yake ndogo. Kwa wakati amekaa kwenye mavumbi anajimwagia mavumbi, anasema Mungu, ni jina lako ndo linalochafuka. Mungu akasema nikwambie, ngoja nikwambie shida iko wapi. Aya, aliposikia jina lake ndo linachafuka, akawaya akasema ngoja nikwambie shida ilipo. Yaani wakati jamaa wanalia, tuambie, amekaa kimya anaangalia tu. Joshua aliposema ni jina lako eti, akasema ngoja nikwambie, yule Akani ndo ameleta shida. Sasa kama ni Mungu huyo huyo ndo yuko na sisi, na siku zote huwa anafanya mambo kwa ajili ya jina lake, lakini kwa kuwa tumebeba jina lake na tumebeba uwepo wake, basi anapokula sifa na maujiko, na sisi tunakula sifa na maujiko. Ha? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na alitaka afanye hivyo kwa kila mtu, lakini tumegeuza tu wachache tu, fulani fulani fulani. Kati ya vitu ambavyo ameniacha navyo hoi na labda hatutaweza kujibu, sijui tukikutana huko mbele. Kwa mfano, kwa kuna sababu gani ya TB Joshua kufa akiwa na miaka 57?
Hata mimi sijui. Bado mtoto, kafa mtoto.
Sasa inawezekana na wewe uliambiwa kama mimi umuombee ukumwombea. Ni sawa. Nadhani mimi wiki moja kabla, wewe siku ngapi aliniambia? Lakini sikumuelewa. Nilikaa tu sebuleni kwangu, nimewasha TV na mwangalia TB Joshua live service anapiga, likaja wazo. Hivi huyu bwana akifika miaka 80, 70, 80 atakuwa bado anahudumu? Na akiamua kustaafu huduma atamwachia nani? Ni hawa aliowafundisha. Maana sifahamu kama kuna mtoto yoyote ambaye yuko kwenye huduma full time, wala mke wake anamwonaga mara moja moja sana akihubiri, atamwachia nani? Anyway, wangapi wanajua Mungu alikuwa anasema kwamba muombe huyu jamaa afike miaka 80? Lakini mimi na akili yangu mbovu kasema huyu ni TB Joshua, hahitaji maombi yangu. Kama ni habari ya maombi yeye ndo anatakiwa aniombee mimi. Ni sawa ama si sawa? Sasa tupige hatua. Kwa hiyo anasema nitakaa katikati yao, na anataka mataifa wajue kama ambavyo Malkia wa Sheba alisikia habari za nani? Za Solomoni, akaja ili na yeye afanye nini? Ajue. Ni sawa? Twende kwenye Ezekiel 39. Wangapi wananipata? Yaliyo sirini ni ya nani? Yaliyofunuliwa? Kwa hiyo kama kuna kitu umekisoma, umekiona kwenye Biblia, una uwezo wa kufanya nini? Wa kudai. Ha? Oya. Okay, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Ezekiel 39 mstari wa 29. Ama tuanze 28, kwa nini? Anasema nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao, kwa kuwa naliwahamisha waende utumwani kati ya mataifa, yani Israeli, na mimi nikawakusanya na kuwaingiza katika nchi yao wenyewe, ufalme wa Mungu, wala sitawaacha tena huko kamwe hata mmojawapo. 29. Anasema wala, yani baada ya kuwakusanya sasa akawa anakaa katikati yao. Anasema wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli, asema Bwana Mungu. Anasema sitawaficha uso wangu tena. Kwa nini? Kwa sababu nimemwaga roho wangu juu ya nyumba ya Israeli. Kwa kuwa nimemwaga roho wangu, sitawaficha uso wangu tena. Sasa hivi wataniona uso live kama ilivyokuwa kwa Musa. Musa akaongea na Bwana uso kwa uso. Kwa hiyo Mungu amekuja kukaa katikati yetu ili aongee na wewe uso kwa uso. Anasema hata kuficha. Wangapi wana Roho Mtakatifu hapa? Then Mungu anasema hawezi kuficha uso wake. Ha? Sasa hapo ndo utajua kama moyo wako uko sawa ama una vinyago. Maana ukishasikia hivyo, kama unawaza kwamba naweza kukaa na Mungu tukazungumza uso na uso, ama ukasema naweza nikawa tajiri kama Solomoni, kuna shida. Oya, kama umesikia ufunuo unaanza kuwaza vitu na mali na hela na utajiri, kuna shida. Solomoni hakumwambia Bwana nipe hela na mali. Solomoni anasema nipe hekima niweze kuwaongoza watu wako, niweze kutenda haki na hukumu juu ya watu wako. Hakuomba, akasema kwa kuwa ukuomba mshiko ngoja nikupe. Sasa kama umesikia uzuri wote una habari ya Solomoni, unasema oh hallelujah. Mshiko time. Maana yake una kinyago ndani ya moyo wako. Na mwisho tutatoa nafasi tuje tuondoe hicho kinyago ndani mwako. Kwa hiyo anasema sitawaficha uso. Kwa hiyo kumbe Mungu alikaa katikati yetu ili azungumze na sisi, tukae naye uso. Okay. Wengine hata wanyele tunazungumza nini? Tuende Kutoka 33 mstari wa 9. Ameenda kwenye hema kukutania. Ama mstari wa 8. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Sasa wengine inawezekana hamjui kitu. Ngoja niwarejeshe nyuma kidogo. Kwenye Kutoka mlango wa 19, Mungu amemwambia Musa, walete hawa jamaa, nataka nizungumze na wewe mbele yao ili wapate kukuamini. Kwa hiyo jamaa wakakusanywa. Alafu Mungu akaanza kuzungumza. Sasa wa kwenye nini Waibrania wenyewe Waisraeli wakikupigia story au wazee mababu kwenye historia kuelezea kitu kilichotokea siku hiyo, hata ingekuwa wewe ungepata shida kidogo. Lakini yeye akaanza kuzungumza nao. Israeli wakapiga wewe, wakaambia Musa asizungumze na sisi tena tutakufa. Nenda wewe kasikilize uje utuambie. Ni sawa? Kama vile ambavyo swala zima la kuongea na Mungu mmeachia watumishi. Nenda kamtafute wewe alafu uje utuambie alichokisema. Ninyi kwa hapa Musa anaenda kwenye hema kukutania, wajamaa wote watoka wanakaa kwenye milango ya nyumba yao, hawathubutu kwenda kwenye hema kukutania. Wanasema Musa wewe nenda. Si utatukuta hapa. Haina shida kabisa. Sio tabu yani. Si ndio? Kwa hiyo Musa ndo ugonjwa ulipoanzia kwenye Kutoka 19:20 pale. Kwa hiyo Musa anaenda, wajamaa wanabakia kwenye hema ya kukutania. 9. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, na ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Kwa hiyo jamaa wanasujudu kwa mbali. Sasa ngoja uone kitu. Hema ya kukutania Mungu alikuwa ameiweka ili aweze kukaa katikati ya watu wake, na akiwa na mazungumzo na wana wa Israeli ama na Musa, basi waweze kukutana. Kwa hiyo angalia hapa, sio Mungu alitangulia kwenye hema ya kukutania, ni Musa ndio alikwenda wa kwanza. Kwa hiyo alivyoingia Mungu akasema okay, naona jamaa anataka kuongea na mimi, akaja. Kwa hiyo na wewe siku zote unapoingia mahali chumba chako cha siri, kama alivyosema Bwana Yesu, kwa lengo la kutaka kuongea na Mungu lazima aje. Hakuna siku hata moja umeingia kwenye maombi akaacha kuja. Hakuna. Hakuna siku hata moja. Siku zote amekuwa anakuja. Sema shida ni kwamba uko busy mno, unawaza matatizo yako, kwa akiongea na wewe umsikii. Anasema alipoingia Musa alijifunzia wapi kitu? Alijifunza wakati anachunga ng'ombe za baba mkwe na kondoo. Anatembea akaona kichaka kinawaka moto, akapita kabisa. Alafu alipofika mbele akasema, kile kichaka kiungui. Biblia inasema akasema nitageuka nione maono haya maana yake nini. Anasema alipogeuka, Mungu alipoona, Bwana alipoona Musa amegeuka, akamuita. Kwa hiyo Musa asingegeuka, angeendelea na 50 zake na Bwana angekaa kimya, kichaka kingezima baadaye juu. Lakini alipogeuka, kwa hiyo Mungu siku zote anataka kuongea na wewe uso kwa uso. Utakapomgeukia anaanza kuongea. Na akiongea anafurahisha. Wakati fulani akaongea na Bwana Yesu. Wengine wakasema radi imelia. Wengine wakasema malaika amezungumza. Lakini ni Mungu alizungumza na mwanae Yesu Kristo. Kwa hiyo amezungumza katikati watu hawakusikia. Sauli anakwenda Dameski, Bwana Yesu akamtokea mwanga, wakapiga chini boom. Bwana Yesu akaanza kuzungumza na Sauli Kiarmenia kikwao. Watu wote waliokuwepo pamoja na Sauli, wengine wasikia radi, wengine wasikia kishindo, wengine hamna mtu alisikia maneno, lakini Sauli amepata message yake ya kutosha. Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye ibada unamwabudu Mungu hapa akazungumza na wewe, na watu waliokaa pembeni wasijue kama Mungu anazungumza na wewe. Ni sawa? Ananifurahisha mama mmoja alikuwa anaitwa Maria Woodworth Etter. Hey, yule mama. Yu. Alikuwa anaweza akaa kwenye semina namna hii akawa anafundisha. Alafu labda akasema tusome mstari fulani. Let's say akasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii. Alafu anapoanza anasema kwa maana jinsi hii, anaganda. Maono, anaanza kuona maono. Kwa hiyo anasimama namna hii. Wakati mwingine mpaka siku 3. Mnaenda nyumbani mnarudi. Alafu akizinduka, aliupenda ulimwengu hata yani anaendelea pale alipoishia.
Anaendelea na sentensi yani. Kwa maana jinsi hii. Akija mtu Mungu aanze sema jamani nilikuwa wapi? Sentensi inaendelea. Unaambia mama ulikuwa haupo siku tatu, asema hivyo. Mimi nimeona kama sekunde. Sekunde. Hivyo mnamjua huyu Mungu mnayemtumikia lakini. Na yani mchungaji mmoja kana namkumbuka vizuri wa zamani wa Assemblies of God Marekani, alikuwa anaitwa Roland Back kama sikosei. Akiwa ofisini kwake anasoma Biblia, anasubiri kuingia kwenye ibada. Akachukuliwa tap akapelekwa mbinguni. Sikumbuki story, ni siku nyingi nimeisoma, lakini nadhani alikaa either miaka 2 ama miaka 3 mbinguni. Na muda ulikuwa umebakia dakika chache, haifiki hata nusu saa ili aingie kwenye ibada. Kwa hiyo akachukuliwa pup kwa dakika 3. Akapelekwa mbinguni akakaa miaka 2 ama 3 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo alivyozinduka kutoka kwenye ile maono, kumbuka kwenye damu na nyama dakika ngapi? Lakini alivyokwenda mbinguni amekaa miaka zaidi ya mingapi? 2. Alivyokuja kuzinduka, kilichomwacha hoi, ndevu zimeota zimefika mpaka huku chini. Kwa sababu hajanyoa siku nyingi. Okay, tuendelee. Ndio Mungu ambaye anakaa ndani mwako. Sasa wewe umekuja kufanya nini huku yani? Yaani umekuja kwa Huruma Gadi kimeta namna hii, yani wewe Mungu uliye mtakatifu, uliye mzuri, uliye hujawahi kuingia kwenye maombi hata siku moja Mungu akaacha kusema na wewe. Kwa sababu kilichomleta ni ili akae uso kwa uso na wewe mzungumze. Anyway, turudi kwa Musa. Kwa mstari wa 9 tena. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Uso kama mtu anaongea na nani? Rafiki yake. Unaonaje hayo maisha? Sasa kumbuka Musa alikuwa akimaliza kuongea na Mungu, Mungu anarudi juu, Musa anaenda zake. Wewe ndo amekuja amenata, amekwama na wewe, yuko na wewe muda wote. Na bahati mbaya saa nyingine wewe upigi mswaki, lakini mko wote. Uso kwa uso. Aende wapi? Ndo amenasa. Sasa ukiongea naye anafanya ya. Lakini ndio hivyo, anakupenda mno kiasi kwamba harufu haimsumbui. Malaika anamwambia mkuu uchoke, anasema mwanangu ananukia vizuri. Okay, tuendelee. Kwa sababu anakupenda, yani upendo lake kwako, yani chochote cha kwako kinakuwa kizuri yani. Mpo bado? Sasa angalia ule mstari wa 11. Anasema Joshua kisha ageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka hemani. Kwa hiyo Yoshua alikuwa anakaa kwenye uwepo wa Bwana. Na ukisoma sehemu nyingine utakuta kwamba na Kalebu naye walikuwa wanabakia na Yoshua kwenye hema. Na angalia walivyokwenda kumiliki, walivyoambia nchi chukueni, ambao walisema tuna uwezo, tutapigana, tutashinda bila shaka. Nani? Joshua na Caleb. Kwa sababu gani? Wanaufahamu uwepo wa Bwana, wanamfahamu huyu Mungu, wanamuelewa, amekuwa halisi mno kiasi kwamba popote wanapoenda wanajua yuko naye. Hawa wengine walikuwa wanakaa mbali maragoni. Hawa walikuwa wanakaa kwenye uwepo wa Bwana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, samahani, uliniambia wewe ni Mkristo. Muulize, anathibitisha kwamba alisema ni Mkristo. Akisema ndio, mwambie kwamba Mungu anakaa ndani yako.
Akisema ndio, naambia kwa hiyo leo umekuja naye. Mpo ampo? Jamani, wangapi wanaona haya mambo ni mazito mno yani? Ukianza kutafakari kichwa kinaanza kupiga shoti. Haya, unamuuliza Mungu saa ingi sasa uliwaza nini? Uliwaza nini? Uso. Sasa swali linakuja sema, si ningekutana naye uso kwa uso. Inawezekana ameshakutana na wewe uso kwa uso mara kibao, lakini hujatambua tu. Wangapi wanajua Israeli pia Mungu alikutana nao uso kwa uso? Okay, ngoja niwape uthibitisho. Twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 4. Anasema Bwana alisema, Musa anamwambia Israeli, Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka katikati ya moto. Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Kwa Musa anasema ninyi, Mungu aliongea na ninyi uso kwa uso. Okay, turudi nyuma tu mlango mmoja tuangalie wakati anazungumza nao nini kilitokea. Kumbukumbu la Torati 4 mstari ule wa 10 na tuanze mstari wa 12 hadi wa 13. Eti wa 12 unatosha. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto na maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha wao kusikia sauti na kuona mlima unawaka moto, Biblia inasema waliongea na Mungu uso kwa uso. Labda ni mara ngapi umeshakuwa kwenye ibada, uwepo wa Mungu ukaja hapo ukawa wa hatari kabisa ukausikia. Alafu na saa nyingine Mungu akazungumza neno moja mawili hivi kupitia mtu. Wangapi wanajua kufuatana na Biblia ni kwamba Mungu alikuwa mbele yako hapo uso? Lakini kwa kuwa una moyo kama wa Muisraeli ukabakia, ha? Unadhani mara ngapi amekuja hapa uso kwa uso? Wangapi mnadhania kwamba tuko kama Waisraeli? Mioyo migumu, mawe yale ya mtoni yana afadhali, maana yameshapitiwa na maji miaka na miaka, mtu akikanyaga tu lazima ateleze. Yaani akikutana na wewe lazima ateleze kwenye imani yake. Maana humwachi salama. Akikwambia tumwaminie Bwana, sasa tumeshamwaminia sana, hajawahi kujibu hata siku, tunapoteza muda. Jiwe. Mtu akitoka hapo na imani kaeka kule. Sasa swali moja ni la msingi tu. Kwa nini huyu Mungu amekuwa na shauku sana ya kusema na wewe uso kwa uso? Na wewe una mpango gani? Je, unapopata fursa ya kuongea naye uso kwa uso, akili yako inakimbilia kuwaza vitu ama akili yako inakimbilia kumjua? Kwenye Ezekieli ukisoma 31 anasema mwanadamu, watu wanazungumza kwenye nyumba zao, wanasema haya twende tukasikie neno gani linatoka kwa Bwana. Si ndio? Nao huja mbele zako kama watu wangu. Si ndio? Lakini mioyoni mwao wanatafuta nini? Faida yao wenyewe. Je, wewe ukipata fursa, mafundisho kama haya, unaanza kuwaza kwamba matatizo yako yote yataondoka, yataisha, ama unawaza kwamba ni fursa ya wewe kumjua huyu Mungu kwa kuwa anataka kukujua na mimi nataka wewe umjue? Je, unafurahia hilo? Hilo ndo linalokufurahisha na kukulipua moyo, ama unawaza vitu? Imagine kila mara Mungu alipokuwa akiwatokea wana wa Israeli jangwani, hamna hata siku moja alitokeza watu akasema tumwabudu, tumfurahie Mungu. Alikuwa akitokeza wanasema tunataka nyama kama za Misri, tunataka matikiti maji usisahau na vitunguu saumu. Kila akitokeza wana listi. Hamna siku hata moja alitokeza akasema wow, tukae hapo siku kucha tupige, tumwabudu, tumtukuze, tumfurahie Mungu wetu, tumchezee vinanda na vinanda. Hakuna. Kila siku wana matatizo ngwa.
Sina hela ya shule.
Ni matatizo tu. Kuna ule wimbo mimi sijui unavyoimbwa, kwa sababu naona ananiimbishia hapa ndani. Sio sasa hivi taimba, lakini mwishoni. Sijai kuimba, najua tu. Unastahili kuabudiwa wewe. Unajua? Sijui mimi inaitwa nini. Mimi najua tu hivyo kibwagizo. Mimi anitupiga kibwagizo tu ndani nda. Najua basi hiyo ndo kitu ndo una trend mbinguni. Hallelujah. Kwa hiyo ndo kitu ina trend sasa hivi majuu. Yaani turudi hapo. Kwa hiyo balaa watu kumwabudu, kumfurahia, kusema nimepata fursa ya kukujua. Nawaza bakshishi. Nina zaidi ya miaka 12 sasa hivi. Kila mara haiwezi kapita miezi miwili mitatu sijaenda kukaa mbele za Bwana kuzungumza naye. Hakuna siku hata moja nimeenda nikaomba jambo langu binafsi, nikaomba hela, nikaomba ada, nikaomba chochote kuhusiana na huduma, nothing. Mwaka jana tu ndo aliniita akasema njoo unisikilize kuhusiana na huduma. Nikaenda nikamwambia nimefika kusikiliza lakini nikawa busy naye. Na mwaka huu pia juzi alikuwa ameniita nikafika hapa akasema okay, nimekuja kama ulivyoniagiza lakini niko busy naye. Hakuna siku hata moja nimeenda kwamba naomba hichi, naomba kile, naomba hichi, naomba kile, nothing, zero. Hakuna siku hata moja. Sijawahi kufunga, kuomba, kufanya nini kwamba natafuta kitu kutoka kwa Mungu, never. Ukishakutana na huyu mheshimiwa mzuri mno, unamuomba nini? Ule kumwangalia tu matatizo yenyewe anayeyuka yenyewe. Oh hallelujah. Yaani ukimcheki tu namna hii, yani kila kitu matatizo unamwambia nini? Ha? Alikuwa anafurahisha. Kuna mtoto mmoja wa mpendwa Dar es Salaam, nilikuwa nampenda kwa siku amekuwa, lakini sio akiwa mdogo yani. Akija na mama yake kanisani, akifika mwisho anaambia haya msalimie mtumishi. Akija anasema Mungu shikamoo. Labda na wewe unatakiwa saa nyingine ukiingia kwenye maombi mwambie Mungu shikamoo. Huyu Mungu ni mzuri eti. Unajua, ngoja nirudishe story kidogo nyuma. 2011 nimeenda West Kilimanjaro. Nina matatizo kweli. Na nimeacha mama nyumbani kule, alikuwa na shilingi sijui 20,000. Nimeondoka trip ya wiki 3, anadaiwa ada ya shule ya mtoto shilingi 700,000, na walikuwa wamesema ikifika Jumatatu wanamfukuza shule. Kwa hiyo nimeondoka sio siku ya Alhamisi ama Ijumaa. Kwa hata hatujui hizo hela zitapatikana, lakini nimeondoka nimekuja kwenye shughuli Mungu ameniita. Kwa hiyo nimekuja, nimefika kwa mabonde wakati wangu kwenye maombi. Nikakaa hiyo Jumatatu, sithubutu hata kupiga simu. Jumanne nikasema wapi, enough is enough. Na kwenda kuongea na huyu Mungu kuhusiana na mambo ya matatizo. Kwa hiyo nikafika pale, niko na kijana mmoja anaitwa Samiri. Nikamwambia Samiri tuanze kumsifu Bwana. Of course nikajua ni utapeli kabisa kwamba najua kabisa yani kwamba simwabudu na shida yangu. Sasa nyie huwa hamfanyi hivyo, najua. Kwa hiyo nimeweka mikono yangu juu, naanza sasa, tunaanza kumwimbia, manake tunateremsha uwepo, haleluya. Ili akitokeze nimueleze issue zangu. Kwa wakati tumeanza hatukufika hata sentensi ya pili, akaniuliza swali. Akaniuliza unampenda mtoto wako sana? Nikamwambia ndio. Akasema uko tayari kwenda kubeba zege upate hela kwa ajili ya ada ya mtoto? Nikamwambia haswa niko tayari. Akaniambia kwa hiyo wewe unampenda mtoto wako kuliko mimi ninavyokupenda wewe? Nikamwambia Samiri, turudi zetu. Kwa hiyo kama turudi. Akaniuliza nini? Nikamwambia nitakwambia tu, haina shida. Nikarudi hapo kwa mabonde nikakaa kama masaa mawili hivi. Baadaye nikajikusanya nikapiga simu nyumbani. Kwema, kwema, vipi kuhusu ada? Anasema nilishaipata tangu juzi jana, nilishalipa. Kwa hiyo mimi naenda kuomba kumbe ilishalipwa. Mwanzo na mwisho kujaribu kushughulika na matatizo yangu. Yaani aliniwahi mapema asubuhi kweupe. Sasa najua unaendaga una moyo unapenda kumwabudu Bwana. Oh haleluya. Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu mwenye uwe. Ukipiga hapo uweza, unaona school fees, kodi ya nyumba, uweza.
Kuna kama wewe Bwana. Maana yake unamwambia nini? Uniachi hivi hivi. Oh, hallelujah. Kazi kweli kweli. Yaani huyu Mungu anakutana na vituko hujawahi kuona yani. Sasa kwa kuwa malaika hawaoni ndani wanasema anakupenda anakuabudu. Mungu anasema kweli eh? Vipi kama ukampenda tu bila sababu yoyote? Ukampenda kwa sababu unataka kuwa naye, ukampenda kwa sababu kampani yake ni ya muhimu. Hizo agenda agenda hizo kaacha. Mungu anavumilia. Anyway, tupige hatua. Haleluya. Kwa ametuita, anakaa ndani yetu, anakaa, anatembea wapi? Katikati yetu. Na yeye ni Mungu aliye nini? Hai. Anataka company na wewe. Ukikasirika, nakumbuka wakati naanzaga hata siku hizi vipindi vya vituko vituko vimepungua. Zamani kulikuwa na vituko. Nishanuniaga Mungu sio mara moja wala sio mbili. Naambia wewe usinibabaishe. Nenda zako huko. Nakaa hapo sebleni nakula sinema ni asubuhi mpaka usiku wa saa 7 naenda kulala kichwa kinauma, maana umeangalia TV unajua hujapumzisha. Nikiamka asubuhi chai narudi kwenye television, nimemnunia. Na najua kabisa yuko hapo. Hii ni mzuri eti. Anakuja anasema mwanangu, wanaje tukutana chemba kwenye maombi na kitu sasa kuzungumza. Sitaki. Mwanangu njoo nataka tuzungumze. Sitaki. Alhamisi itafaa. Kumbuka nishasema sitaki hapo. Anasema hata Alhamisi itafaa, Jumanne ingekuwa vizuri. Basi Jumanne nitakuja. Ndio maana yake ghafla huyo mabegi yangu wapi kwenye maombi? Hey! Si ni mzuri mno, anataka kampani yako muda wote. Anasema mwanangu nikifika kule anatibu kidonda, anaondoa ukurutu wote, nikirudi oh nampenda Yesu, haleluya, matawi. Vipi kuhusu wewe? Hawa ndio wabakia na wimbo wako wa kinafiki ule. Chukua vyote niachie. Wapenda niwaambie kitu. Nataka upige picha hii. Wengine hamjui Mungu anavyohusiana na watu. Kwenye akili ya Mungu, pamoja na kwamba anaona watu, lakini anapokuja kwenye swala la uhusiano, anavyokutazama wewe na kushughulika na wewe, anashughulika na wewe kana kwamba hakuna mtu mwingine yoyote duniani. Ni wewe peke yako. Sijui Kiswahili chake nini, lakini una attention ya Mungu kwa 100%. Hana divided attention. Yaani hamna eti kwamba ana vitu vingi vinapita. No, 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 no. Yaani kwake si ndo maana yuko kila mahali, kila wakati, yuko ndani ya kila mmoja wetu ili ashughulike na wewe exactly. Yaani una attention yake 100%. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Hana wengi kwamba sasa ya ana watoto wengi mabilioni, lakini inapokuja kwenye swala la uhusiano Hata nataka upige kitu kingine. Biblia inasema kwenye Waefeso 2:6, tulifufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye. Wapi? Mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa lugha nyingine tuko kwenye nafasi ya mamlaka, tuko kwenye chumba, ikulu ya mbinguni ya kufanya maamuzi, ndicho anachomaanisha. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu alikaa akaangalia akamwambia mwanaye Yesu Kristo kwamba mwanangu, pendo nilonalo limezidi, limepitiliza, overflow. Nimekumiminia wewe mwenyewe mpaka limekuelemea. Tutengeneze mtu kiumbe mwingine. Akaangalia malaika, malaika hawawezi kumpa company, hawatoshi, wanapwaya. Akaangalia akasema, no mwanangu, lazima tupate mwingine wa sura na mfano wako ambaye akija Kata hii kiu ndani mwangu ya mahusiano. Hawa malaika hawawezi kufellowship, hawezi kuwa na ushirika na malaika. Si makerubi, si maserafi, kazi yao ni pyu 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 na kutumwa kazini. Lakini wewe my friend, alivyoangalia amekuumba kwa mfano na sura yake, mbinguni haupo, kilichokutenga nini? Ni dhambi. Akasema mwanangu, nakutoa, kalipie hiyo dhambi, ili kile kitu kinachowazuia wasiwe na ushirika na mimi kiondoke, wawe wenye haki milele, watakatifu milele, wasio na mawaa, wasio na hatia, wasio na dosari. Malaika walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo, walipwaya hawakutosha. Hawawezi kumpa Mungu muumba wa mbingu na nchi company, watamwambia nini? Hawana vituko kama wewe. Yaani wewe unajua ulivyo na vituko, hivyo vituko vyako hivyo. Ngoja nikwambie Mungu anavyokuambia. Sikia Mungu anavyokuambia. Anasema hivi, mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila. Mstari huo huo ngoja niusome kwenye tafsiri ya neno. Sikia anavyosema. Anasema wewe ni mzuri kote, mpenzi wangu, hakuna hitilafu ndani yako. Yaani ndani yako kwenye wewe. Ai, anasikia raha yani. Hey! Anasema hamna shida, hamna tatizo, hamna kasoro, hamna hitilafu. Wewe ni mzuri mno. Sikia kwenye Biblia habari njema anavyosema. Anasema tazama ulivyo mzuri, mpenzi wangu, wewe huna kasoro yoyote. Huna. Ndio maana Paulo anapiga mkono anasema ni nani atakayeshtaki wateule wa Mungu? Maana Mungu ndiye aliyewahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Maana Kristo ndiye aliyekufa akalipia. Naam, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba anaombea. Nani huyu anaweza akasema una kasoro wakati muumba wa mbingu na nchi amesema wewe ni mzuri mno, huna kasoro, huna dosari, huna hitilafu, mzuri kote kote. Nyie wanawake na wasichana, hutaka upate mwanaume na maneno mazuri namna hii. Kwanza hata akija kukwambia tu mpenzi wangu na dosari, yaani ukimwangalia usoni tunasema na wewe. Lakini Mungu bwana, hai hai hai. Sasa unataka nini? Hebu muulize jirani yako unataka nini yani? Wengine wanasema huo mstari unapatikana wapi kwenye Biblia? Oh, haleluya. Huo kwenye Biblia. Haya, ngoja niwasaidie. Wimbo ulio bora, mlango wa 4 mstari wa 7. Mpo ampo. Du, jamani huyu Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alituokoa kwa ajili ya uhusiano. Anataka akupende. Wewe unaweza ukadhania unahitaji vitu vingi. No, unachohitaji ni pendo kutoka kwake. Moja tu, kiki moja tu, yani pendo moja tu akikugusa. Wewe unadhani uliokolewa kwa sababu gani? Ukaimbe kwaya mbinguni? Sasa mnaonaje tukamfanyia ibada? Baada ya kujua kwamba anakupenda namna hiyo, baada ya kujua kwamba anasema wewe ni mzuri mno mno mno, hakuna itilafu yoyote ndani mwako, hakuna kasoro yoyote, kwamba wewe ni mzuri kote kote. Unaonaje? Ni wazo tu.
Ama? Naomba mwana mmoja akawa anatufundisha, anaitwa Pastor Kristo ya Kilome, kwa wale waliomsikia. Anasema akawa anatafakari pendo la Baba. Alafu siku moja akawa ameenda porini, katoka tu nje ya mji kwenye vichaka. Anasema nimesimama na mtafakari. Anasema nikiwa nimesimama pale na tafakari, anasema ghafla nikaliona, nikalielewa. Lile pendo likaanza kububujika ndani mwangu. Anasema ninachokumbuka, nilikuwa nimesimama chini nikanyenyuliwa juu. Alafu nikalazwa juu ya nyasi. Sio vichaka. Wangapi wajua zile nyasi ndefu? Akalazwa juu ya nyasi, ilikuwa ni saa 11 jioni. Anasema nimekuja kuzinduka saa 9 alfajiri. Nyasi hazijabonyea, nyasi hazijapinda, nimelala juu ya nyasi. That love, pendo la Mungu hilo. Kama ulitakiwa utamani kitu chochote, ulitakiwa utamani kukutana na hilo pendo. Yaani hilo likiingia, hofu kwa heri. Wengi mnasumbuliwa na roho ya uyatima. Okay, nitakuthibitishia. Okay, sifa ya mtoto yatima ikoje? Ukimpeleka kwenye fursa ya chakula anakula kiasi gani? Na ikiwezekana kuficha anafanya nini? Kwa sababu hana uhakika wa kupata fursa ya kula tena, si ndio? Sawa, si sawa? Sasa nataka wote muwe wa kweli. Kwa wale ambao mmeshawahi kupanga ukasema labda kuanzia kesho nitaingia kwenye maombi ya siku 2 mbele za Mungu, na umeanza ulikuwa una wazo moja, nataka nikamuombe kitu fulani, ukakaa ukasema ngoja nitengeneze ombi langu. Wangapi mmewahi kugundua kwamba ukiandika la kwanza unasema na hichi na hichi, kabla hujashtuka una mambo 10? Wangapi? Wengine hawanyoshi na mapepo ya unafiki. Unajua kwa nini listi inaongezeka? Kwa sababu una roho ya uyatima. Unaona kama ndo fursa pekee, utapata fursa tena. Kwa hiyo ngoja niweke yote. Others ungekuwa una roho ya wana, ungeenda na issue yako hiyo hiyo moja mkamalizana. Lakini ukiwa una roho ya uyatima, unaona nitapata wapi fursa tena, unapiga na hichi na hichi na hichi. Ukija kushtuka umeelemewa, hata hujui ulikuwa unataka kuomba nini tena. Sasa unajua tukimpenda. Ni sawa ama si sawa? Halafu tukitoka hapa tukienda nyumbani kujiandaa leo hii, ombi lako liwe moja tu usiku wa leo na kesho yote mpaka unakuja. Mungu, nataka kulijua pendo lako. Bas, usiombe vitu vingi. Wewe mwambie tunataka kulijua pendo lako. Usitake vitu vingine. Wewe vitu vingine achana navyo. Wewe taka kujua hilo pendo. Mwambie nataka kulijua hili pendo. Nataka kulielewa pendo lako. Yaani ndo ukienda kulala unaomba mpaka kesho wakati unatokomea usingizi unazungumza kitu hicho hicho. Ukishtuka asubuhi, kitu cha kwanza mwambie Baba, leo ni siku ya mimi kujua pendo lako. Nataka kulijua pendo lako. Alafu kesho tuamini kwamba kwa kuwa ni mwaminifu atatujulisha pendo lake. Liko ndani tayari. Lakini leo hii sasa tunataka tuanze kufanya mazoezi ya kumpenda hapa. Mnasemaje? Ni sawa? Ni sawa eh? Basi mimi niishie hapa, nadhani imetosha.